Nakukaribisha kama ndo kwanza unajiunga na mimi kwenye kipindi hiki cha motivation. So leo nahitaji kuongea na vijana ambao hawa ni wanawahi kukata tamaa. Okay, jambo la kwanza kabisa niseme kwamba kijana hutakiwi kukata tamaa, na iwe kwa mtu yoyote yule, hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mara nyingi muda waga unazungumza ukweli. Kwanza kabisa kuna watu wengi wanakata tamaa si kwa sababu hawawezi, bali kwa sababu wanaona mafanikio ya wengine yanatimia mapema kuliko wao. Kitu kimoja muhimu sana, maisha sio mashindano. Yatakuonesha ni nani ambaye anaendelea bila kukata tamaa. Unajua kwenye maisha unapokuwa unajitafuta unapitia vitu vingi, sometimes vya kukatisha tamaa, sometimes vya kukupa moyo, vya kuvunja moyo. Unakutana matukio ambayo ni ya ajabu kabisa, lakini bado hayakuhitaji kukufanya urudi nyuma, kwa sababu there is something you need. Leo hii kuna watu wana pesa lakini hawana amani. Kuna watu wana elimu hawana wa kuwafundisha. Kuna watu wana mawazo makubwa lakini hawana sehemu ya kuyapeleka. Yaani kuna watu wana vitu vikubwa lakini hawana jinsi ya kuvionyesha kwa watu. Mimi kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba usikate tamaa, ila unahitaji kutafuta njia ya kutatua ili uone ni namna gani unaweza ukawasilisha kitu chako kwa watu na wakaweza kukielewa. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba kuna mtu ana kazi nzuri lakini hana furaha. Sawa? Wakati huo kuna watu wanapambana sana kupata hiyo kazi lakini ni ngumu sana kupata. Usijidharau kwa sababu tu hujafanikiwa bado. Kila kitu kikubwa duniani kilianza kikiwa kidogo. Ni mfano tu wa mbegu ya maharage unapoipanda. Maharage ni dogo lakini na cha ajabu unapolipanda kwanza linaoza. Sawa? Mimi sasa hii inakutokea kwamba kuna wakati wewe ambapo unapoteza matumaini kabisa, unaona unaenda kupoteza, kuzama, kufa. Sawa? Lakini kuoza ni jambo la, yani niseme ni namna tu ya kuanza upya. Mfano wa mbegu unapoipanda ardhini ikaoza, ndio mwanzo wa kuchipua. Sawa? Ije juu sasa ianze kumea. Kwa hata wewe kuna ule wakati mambo yako yameshindwa, yamefika mwisho kabisa, huu uchukulie kama mwanzo wa wewe kuinuka. Vitu muhimu vya kukumbuka leo: usikubali maneno ya watu yaamue mwisho wako. Usikate tamaa kwa sababu unaona mwendo wako ni mrefu. Wakati mwingine kuchelewa kufanya jambo fulani sio kushindwa, bali ni kuandaa nafasi kubwa ya ushindi. Yes, Gangulia Msumari hapo. Leo na mengi ya kuambia, lakini pia kitu cha mwisho ambacho naweza kuambia ni kuambia tu endelea kupambana. Endelea kupambana, endelea kujiamini. Ni siku moja tu wale wale wanaokuchukulia poa watakuja kuona kama baba lao. Watakuwa wakisema huyu mama amepambana siku nyingi. Unaona, watakuwa kwenye juhudi zako, watakuwa wakisimulia historia yako ili kuonesha kama shujaa. Sina mengi ya kuongea na nyie, lakini kwa leo nadhani mshike hiki kwamba you need to move on. Usiangalie yale ambayo unayapitia, usiangalie wale ambao wanakukatisha tamaa, usiangalie wanaokuvunja moyo. Just do. Jiamini wewe mwenyewe, unaweza kufanya kitu kikubwa ya mwisho wale watu wakageuka kuwa moja ya mashabiki zako. Yes, you can.